Kwa jina ninaitwa Profesa Hamisi Malebo. Kitaaluma nimesomea kemia dawa. Mimi ni mtafiti mkuu kiongozi wa magonjwa ya binadamu katika Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, lakini pia nina uteuzi, ni katibu mtendaji wa Tume ya Taifa ya UNESCO ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile pia nina uteuzi kuwa mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala hapa nchini Tanzania. Tukio la siku ya leo, nimeshukuru kutambuliwa mchango wangu katika kupambana na ugonjwa wa Uviko 19. Mimi ni mgunduzi wa dawa ya Covidol. Dawa ya Covidol imetibu Watanzania wengi, imeokoa maisha na inaendelea kufanya kazi hata sasa hivi, inaendelea kutibu na kuokoa maisha. Ni dawa inayotokana na dawa zetu za asili za Tanzania. Ni mchanganyiko wa mimea dawa 6 ambayo inapambana na virusi, inapambana na shida za mfumo wa upumuaji, inapambana na allergy, inapambana na tatizo la damu kuganda, na imekuwa msaada mkubwa sana kwa Watanzania ambao kwa bahati mbaya walipata maambukizi ya Uviko 19. Wale waliowahi kuitumia dawa hii wametoka salama. Dawa ya Covidol imethibitisha kuwa na uwezo mkubwa sana, kwa sababu katika awamu ya kwanza ya Uviko 19 ilitibu vizuri sana, lakini kwa awamu hii tunaona matokeo mazuri zaidi, kwa maana kwamba dawa pamoja na kwamba virusi wamejibadili, lakini inaonekana kujibadili kwao wamekuwa dhaifu zaidi kwa hii dawa, maana kwa sasa hivi muda wa kupona ni mfupi zaidi kuliko awamu ya kwanza. Sasa hivi tunaona matokeo mazuri sana ndani ya masaa 24 kwa wale ambao wamepata maambukizi ya Uviko 19 kwa awamu hii ya sasa hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba dawa hii imeendelea kuwa msaada na imeendelea kuonyesha uwezo wake mkubwa wa kudhibiti na kuzuia madhara ya ugonjwa wa Uviko 19.